Ya nne babu akaniambia kuwa sasa Husna, inabidi leo ujiandae saa 2 twende makaburini, ukalale makaburini ili nizidi kukupandisha nyota, maana naona kidogo inaanza kuja. Nikashangaa babu, usiku tena afu niende makaburini? Potea, yani hana nyota huyu, yani yupo yupo tu.
Uliambiwa huna nyota? Nyota kabisa huna?
Ndio hivyo alivyosema kwa mimi nyota sina.
Umeenda wapi sasa?
Sijui sasa yeye na babu alichosema. Basi nikamwambia babu, mimi hapa ninachotaka kikubwa unisaidie, yani nipate na mimi fedha, magari mazuri na nikimu maisha yangu, yani babu nimechoka, naomba unisaidie. Kweli babu akakubali. Baada hapo nikamwambia sawa babu, ila naomba unisaidie. Babu akasema nitakusaidia, ndio maana nimekwambia nitakusaidia, ila tu masharti yangu inabidi ukae hapa siku 7, kuna dawa za kutumia, za kunywa na za kufanya fanya dawa, yani kuna dawa nyingi ambazo unatakiwa utumie hizo baada ya siku 7. Nikamfika makaburini, ni makaburi mengi panatisha. Akanitafutia kaburi ambalo linaendana na nyota yangu mwenyewe anavyodai, ndio akaniambia hili hapa inabidi ulale. Kweli ni usiku panatisha. Naambia babu mimi naogopa, naambia jikaze, mimi naondoka lakini mizimu yangu ipo na wewe.
Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mrembo bwana ambaye ana kisa kizito, ana mkasa mzito, mkasa ambao ulimkuta wakati wa utafutaji, na siku ya leo tutaweza kupiga naye story mbili tatu aweze kutufafanulia ni nini ambacho kilimpata, lakini pia amejifunza nini. Na wewe ambaye ni mtazamaji, basi usisahau tu kubonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii, neno subscribe, kisha alama ya kengele. Twende moja kwa moja tuweze kumsikiliza mrembo huyu ana nini. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Husna, mkazi wa Dar hapa hapa.
Uko poa lakini?
Mimi niko poa.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Siri ya mafanikio ni nini hadi unapendeza hivyo?
Upambanaji tu.
Unapambana.
Napambana kama alivyosema Zuchu, tunapambana.
Pambana. Kumbe na wanawake nao wanapambanaga.
Tunapambana sana tu.
Sio kwamba kuna mtu ambaye anaenjoy hapo.
Hapana, tunapambana wenyewe. Wapo ambao wanapambaniwa, ila sisi asilimia nyingi wanawake tunapambana.
Wanawake mnapambana.
Yeah.
Sio kwamba kuna mtu ambaye anafanya hivi unapendeza.
Wapo ambao wanategemea tu zao, ila kwa mimi binafsi mimi napambana mwenyewe.
Okay. Okay, bana, twende moja kwa moja kwenye mkasa wetu ambao ulinitafuta na kunieleza kilichoweza kukufanya hadi ukawa hivyo. Na siku ya leo tumeamua kukutafuta ili utupe bwana mkasa ambao ulikukuta.
Kweli mimi na mkasa wangu ulionikuta, na sitamani mtu mwingine yamtokee haya kama alonitokea mimi.
Tamani mtu mwingine amtokee.
Yasimtokee yani, maana hayapendezi na sio mazuri.
Na sio mazuri. Okay. Twende moja kwa moja.
Mimi bwana, kuna yani huo mkasa wangu umekutana na rafiki yangu jinsi alivyonipelekea mpaka amenikuta hayo. Kuna siku moja nilikuwa naenda zangu kazini, nipo zangu stendi nasubiria daladala ili niende zangu kazini. Nimekaa pale, baada ya dakika kama kadhaa magari yenyewe hayapiti, baada ya dakika kadhaa nikasikia mtu ananiita jina. Jina langu la shuleni sasa. Yaani ananiita jina langu mimi Husna, Husna, Husna. Sasa mimi nashangaa nani ananiita jina kama hilo wakati hilo jina ni la shule, yani ni la muda. Kweli kuangalia naona gari limepaki, mtu akafungua kioo. Kumwangalia vizuri, mbona anavuta picha sura mtu simjui. Vuta sura nikasema atakuwa anamjua, mpaka ananiita ananijua, inabidi nimsogelee. Akaniambia mimi mtu fulani unikumbuki. Nikasema tulikutana muda inahisi maana nimekusahau wewe, tulikuwa tunasoma wote shule. Ndo nikamkumbuka, ndo umekuwa hivyo. Akaniambia nini yani mbona umependeza sana na inaelekea ni mtu mwenye hela. Akaniambia yani mimi sasa hivi nina hela, ni mtu ambaye niko tofauti sasa hivi na watu wengine, kidogo niko juu najiweza kifedha.
Alikuwa anaongea hivyo.
Yeah.
Ni mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Mwanamke. Na ilikuwa ni usiku, mchana au asubuhi?
Ilikuwa asubuhi mimi ndo naenda kazini.
Ya hapana, asubuhi.
Unajua usiku unaenda kazini.
Usiku tena asubuhi.
Usiku watu wanaenda kazini.
Ya wapo.
Okay.
Basi akaniambia panda kwenye gari nikupe lift kidogo nipeleke hadi unapoenda. Nikamwambia hamna, asante shoga yangu. Akaniambia sasa nakupa hii business card yangu, utanitafuta ukiwa na shida yoyote au unitafute, kuna maelekezo nikuelekeze. Kwa kweli nilipokea haraka kwa sababu mwenyewe na shida, nimechoka maisha ya kutangatanga, ni mara huku mara huku. Nikapokea, akaniambia ingia kwenye gari basi nikusogeze kidogo mpaka mbele hapo. Kweli ukiangalia usafiri magari yanasumbua. Nikapanda zangu kwenye daladala, kwenye gari lake huyo, tukaondoka hadi huko kazini kwangu. Nikaribia kushuka nikamwambia pale njele pale ndo kazini kwangu, niache hapa hapa. Akaniambia sawa shoga yangu, utanitafuta, business card hii nimekupa. Akanipa na kiasi cha fedha kidogo. Ehe, akanipa fedha kiasi kama cha 50,000.
Alikupa 50,000.
Alinipa 50,000. Nilishangaa. Kabla shoga yangu, kwa hiyo sasa hivi umekuwa milionea, yani una hela kaka basi mpaka unaamua kunipa na mimi hela ili saidia. Niambia hiyo yani ni kihela kidogo, ni kama change. Ila nitafute nitakupa mafanikio ya zaidi. Nikamwambia sawa. Nikatoka pale, nikashuka, yeye akaendelea na safari. Kweli nimeingia kazini siku yani mudi ya kazi nilikuwa sina. Nawaza tu, rafiki yangu kapata mafanikio ghafla mara hii, maana kwa elimu sio kweli. Mbona ana fedha kama vile? Basi nikatamani nimtafute hata muda ule ule, lakini ndo kashaniambia nikipata muda. Basi nikaendelea na kazi, nikawahi kurudi kazi nyumbani siku hiyo usiku nikalala. Asubuhi ikabidi nimtafute.
Kwa hiyo wakati upo kazini ulikuwa unamwaza yeye tu, rafiki yako amepateje hela, amekuwaje na maisha mazuri kiasi hicho, licha kwamba ulikuwa unafahamiana naye toka muda mrefu.
Ndo maana yani kilichonifanya namwaza yeye tu, maana yani ikawa tajiri ghafla, kwa sababu hata kama ndo kishule yani kafaulu ndo hawezi akafikia kiasi hicho, yani ana hela kabadilika na magari na vitu vya thamani. Basi sasa ikabidi asubuhi nikampigia. Vipi shoga yangu, uko wapi? Nipo kwangu na nataka nije. Njoo chukua taxi nitakuja kulipa mimi. Kweli nikatoka zangu nje nikatafuta taxi, likanibeba hadi huko kwa huyo rafiki yangu, ni mbali kidogo, haja akampa hela. Yani alivyonielekeza ninapofika tu hapo kwenye hiyo nyumba nilishangaa, kwa sababu mwenzangu yani ana bonge la jumba. Yani panapendeza nje tu, je huko ndani papoje?
Kwa hiyo ulishangaa kwa muonekano wa nyumba na yeye mwenyewe.
Yani nilishangaa ni tofauti nikimfikiria alivyokuwa shuleni yuko ovyo, sasa hivi ana nyumba nzuri, yuko smart na hela anazo. Kwa kweli nilishangaa.
Okay.
Ya nikagonga mlango nikafunguliwa na mlinzi wake, nikamuulizia, akaniambia yupo nyumbani, yupo ndani, pita. Na hisi kashagewa maelekezo kwamba kuna mtu fulani anakuja utamfungulia.
Okay.
Nikaingia hadi ndani. Nilipofika ndani nikamkuta kweli kaka. Nikashangaa, nikamwambia yani wewe ndo nakujua umekuwa hivi, mbona umekuwa yani ghafla una hela, mbona umebadilika? Ananiambia Husna, yani yote haya ni kujituma tu, nimejituma na mwenyewe nimejitoa, ndio maana nimekuwa hivi.
Ilikuwa ni muda gani hamjaonana naye?
Yani tuseme yani na miaka hata 7 sijaonana naye kwa kweli, ni muda sana.
Au kutegemea mafanikio aliyokuwa nayo kwa miaka 7?
Yani sikutegemea, yani hata kama angefanikiwa lakini sio kama vile. Yani yeye ni mwanamke lakini ana vitu vya thamani, ana nyumba, ana magari yale ya thamani kabisa. Kwani sikutegemea sana.
Yakakuchanganya.
Basi akaniambia kaa chini, nikakaa pale, unakunywa nini? Nikamwambia kwa kweli mimi nataka tu maji. Ananiambia agiza hiki, yani anatajia vitu ambavyo vya thamani sijui, yani pombe kali kali, yani mawaini yale. Nikamwambia hapana, mimi maji tu yananitosha ya baridi. Kweli akamwagiza msichana wake akaniletea maji, akaniambia, nikamuuliza nipe siri ya mafanikio yako, kwa sababu mimi nimechoka shoga yangu na kazi, yani napambana huku kazi za usafi huku hivi, nipe siri ya mafanikio yako. Akaniambia mimi na babu yangu ambayo ndo amesababisha mpaka nimepata haya mafanikio, na yupo huko vijijini, kama unataka na wewe nikupeleke. Nikamwambia nipeleke hata sasa hivi.
Nipeleke shoga yangu, nimechoka na hizi kazi. Akaniambia sawa, nitakupeleka. Lakini leo tupumzike hapa kwangu, kesho nitakupeleka kwa sababu ni pana umbali kidogo, sasa siwezi kwenda muda huu.
Kwa rafiki yako alikuwa yupo tayari kukusaidia.
Yupo tayari kunisaidia kwa sababu kwa mazingira alonikuta, maana nilikuwa nimechoka na tofauti na shuleni. Kwa hiyo aliniona kweli huyu amepigwa na maisha, ya maisha yalinipiga, ndio maana akaamua atanisaidia
Maisha alikupiga. Maisha yanafunza watu.
sana.
Eh?
Yeah.
Unazungumziaje maisha?
Yani da kwa asilimia nyingi sana kwa wasichana wana changamoto sana kimaisha. Utamkuta mwingine kasoma ajira hapati, au kaenda hadi chuo huko mikopo anabanwa, haipatikani mikopo, basi utasikia yani kwa wasichana bana maisha huwa ni changamoto sana.
Okay. Twende moja kwa moja, rafiki yako amekubali sasa kukusaidia.
Rafiki yangu sasa ndo amekubali kunisaidia. Sasa tukaenda hadi huko asubuhi tulivyoamka, akaniambia ajiandae. Kweli nikajiandaa, nikaenda hadi kwenye gari lake, tukapanda hadi huko kijiji cha pili huko. Tulivyoenda vijijini huko. Tulivyofika huko sasa ndo tukakutana na ndo ananiambia kwa babu pale, tukutana kwa babu yake sasa mwenyewe alosema anamsaidia. Kwa kweli nilishangaa kwa sababu ukiangalia mafanikio yake yeye na huyo babu anamzungumzia yeye ni hali mbili tofauti. Babu yake yani ni wa kawaida, alafu maisha yake bado sio yale kama alikuwa nayo yeye. Nikamwambia ni kweli wewe uko serious kwa haya ndo huyu ndo babu alikusaidia mpaka umepata fedha zote? Anasema ndo yeye, usimdharau, msikilize anachosema, ufuatishe na masharti yake utafanikiwa. Kaambia sawa.
Rafiki yako kakubali kukupeleka hadi sehemu ya tukio, sehemu alikopatia mafanikio.
Ya, amekubali na kweli tumefika. Fika pale babu karibu, akamwambia asante, akasalimiana naye nini, ya siku nyingi sijui nini. Akamwambia babu, nimemleta rafiki yangu huyu, nataka umsaidie kama ulivyonisaidia mimi. Kweli babu akasema kweli naonekana ana matatizo kweli, maana hapo ninavyomuona hata nyota yake yani kama imepotea, yani hana nyota huyu, yani yupo yupo tu.
Uliambiwa huna nyota? Nyota kabisa huna.
Ndio hivyo alivyosema kwa mimi nyota sina.
Umeenda wapi sasa?
Sijui sasa yeye na babu alichosema. Basi nikamwambia babu, mimi hapa ninachotaka kikubwa unisaidie, yani nipate na mimi fedha, magari mazuri na nikimu maisha yangu, yani babu nimechoka, naomba unisaidie. Kweli babu akakubali.
Umesema mganga alikwambia nyota huna.
Ya, aliniambia nyota yangu mimi nyota sina, nyota yangu yani imefifia. Kuna ndugu yangu anatembelea nyota yangu.
Tembelea kivipi?
Yani amenivuta mimi, yani nyota yangu ameivuta anaitumia yeye. Ya, yani nimebaki tu kama kivuli, sina mbele wala nyuma, ila yani riziki zangu zote anatumia ndugu yangu.
Ndugu yako anatumia nyota.
Sasa mimi nikafikiria nikaona itakuwa kweli. Maana nina mtoto kakaangu kidogo anajiweza kimaisha kwa kweli, kwa sababu yeye hajasoma, hajafanya chochote, lakini anajiweza, anasomesha wana shule za bei. Mimi wa kawaida tu, yani na nikifikiria ni kweli 100% kwa ndugu yangu anatembea nyota yangu.
Na huwa anakusaidia.
Hawezi. Sasa mtu kashachukua riziki zako anakusaidiaje? Yani hawezi kukusaidia kiufupi.
Hata kujificha makucha tu.
Hawezi, yani hawezi kukusaidia hata 1000 hawezi kukupa. Basi
Ulikuwa unamuomba au unamuomba?
kwa kweli bana, kuomba ndugu hela inategemea sasa. Kuna wengine wanaweza wakakupa na wengine wanaweza wakakunyanyasa vile, anakupa alafu anakutangaza vibaya.
Yeah, twende sasa. Ushafika sasa kwa mtaalamu na ashakwambia baadhi ya mambo yako ambayo unayo kwamba huna nyota, nyota inatumika na ndugu yako. Kipi kiliendelea?
Basi baada hapo nikamwambia sawa babu, ila naomba unisaidie. Babu akasema nitakusaidia, ndio maana nimekwambia nitakusaidia, ila tu masharti yangu inabidi ukae hapa siku 7, kuna dawa za kutumia, za kunywa na za kufanya fanya dawa, yani kuna dawa nyingi ambazo unatakiwa utumie hizo baada ya siku 7. Nikamwambia sawa babu, mimi nimekubaliana na yote. Rafiki yangu akamuuliza babu, mbona ni siku nyingi sana babu umempa 7 zote hizo?
Kweli bila kurudi nyumbani nikamwambia mimi niko tayari rafiki yangu, ilimradi tu nisaidiwe. Kwa wewe kuwa na amani.
Ulipewa siku nyingi kuliko rafiki yako.
Yani yeye mwenyewe anavyosema kwa mimi amenipa siku nyingi sana, sio kama rafiki yangu kamba siku chache. Kweli.
Na sababu kubwa alisema kwamba nyota yako inatumika na
Nyota yangu imefifia, nyota yangu inatumika na mtu. Kwa hiyo yeye alivyosema inabidi nikae pale kwake siku 7 nitumie dawa. Yeah.
ikawaje?
Basi nimekaa, usiku ikafika, yeye akaondoka, akawasha gari lake, akasema sawa tutawasiliana, itavyokuwa utanipigia, kama kuna shida yoyote utanijulisha. Nikamwambia sawa. Akaondoka. Tulivyofika sasa, ilifika usiku, babu akaanza tiba tiba zake. Akanichemshia baada ya dawa nijifukize, nyingine ninywe. Usiku ukapita siku. Tukaanza sasa siku ya kwanza ndo tukaanza dawa. Nyingine akawa ananipa na kunywa, naoga. Hivyo hivyo nakunywa, naoga siku ya kwanza hadi ilipofika sasa siku ya 4, babu akaniambia kuwa sasa Husna, inabidi leo ujiandae saa 2 twende makabrini, ukalale makabrini ili nizidi kukupandisha nyota, maana naona kidogo inaanza kuja. Nikashangaa babu, usiku tena afu niende makabrini? Akaniambia ya inabidi ujitahidi saa 2 twende makabrini ukalale makabrini. Nikamwambia babu mimi peke yangu. Ananiambia wewe peke yako, ila mizimu yangu itakusimamia, utalala salama, utaamka salama, ila mimi saa 10 nitakufuata. Niliogopa sema, nikasema kwa sababu nataka mafanikio, acha tu niende. Kweli ilipofika saa 2 babu akabeba dawa zake na mimi akanibebea kaniki ili ya usiku sasa ya kuvaa. Kweli ilipofika makaburini, ni makaburi mengi panatisha. Akanitafutia kaburi ambalo linaendana na nyota yangu mwenyewe anavyodai, ndio akaniambia hili hapa inabidi ulale. Kweli ni usiku panatisha. Naambia babu mimi naogopa, naambia jikaze, mimi naondoka lakini mizimu yangu ipo na wewe
Inakulinda.
inanilinda.
Na ilo kaburi lilikuwa vipi? Limejengwa au lilikuwa halijajengwa?
Yaani limejengwa tu pembeni, ila kwa hapa kati kuna mchanga.
Oh, kwa ukalala ndani kwenye mchanga.
Nalala pale ndani kwenye mchanga. Basi nimelala wewe, usiku naogopa. Na nasema jamani nisaidie, naogopa babu, basi kukuche haraka. Imefika saa 7 naona kama ndo bado saa 2. Nimehangaika, nimehangaika, nimekuja kupata usingizi saa 9 na mara kidogo babu anakuja ananiamsha, amka tuondoke.
Kumbe ulipata hadi usingizi.
Sasa wewe una mawazo mpaka napitiliza. Mpaka nikasinzia na kusinzia saa 9.
Kwa hiyo ulipata usingizi makaburini.
Nilipata sasa nitafanyaje? Hivyo
Aisee, una roho ngumu.
yote ni utafutaji. Hamna mtu anapenda kupitia magumu.
Mwisho wa siku ni pesa hiyo.
Yote pesa tunapambania.
Okay.
Kweli ilipofika saa 10 babu alikuja akanichukua, tukarudi nyumbani. Rudi nyumbani tukapika tukala. Babu akanipa baadhi ya dawa pia nikawa nakunywa, nyingine nimeoga. Ilipofika tena usiku siku ya 5 tukaenda tena. Ikabidi nilale tena kule kule makaburini. Siku ya 5 hiyo nalala sasa, nikaa mpaka hiyo hali naizoea, lakini naogopa, lakini ndio hivyo nafanyaje. Siku ya 5 tumelala, saa 10 akaja akanipitia tena tukarudi. Ilipofika asubuhi tena tukanywa chai, tukala mchana, tukapika. Shogangu akanipigia, vipi maendeleo? Naambia ndio hivyo, babu anasema nyota yangu ndo anaipandisha, ila leo tuna siku ya 6 ndo tunaenda tena, bado siku moja ili tumalizie hiyo dawa, niangalie atanipa masharti gani tena. Kweli
Kwa shoga yako alikuwa anakutafuta kabisa na kujulia hali.
alikuwa ananijulia hali sasa, si yeye ndo alonipeleka kule, kwa hiyo lazima anijulie hali. Yeah, basi sawa. Tulivyoenda pale
Akushangaa ulivyoambiwa kwamba unalala makaburini.
alishangaa na pia anahisi alinionea huruma, kwa sababu na alinionea huruma kwa kweli. Nikamwambia babu, babu kwa nikishamaliza hili tena makaburini sienda, naambia twende leo siku ya 6 tena. Kweli tulifika kule, mimi akaniambia la, natakiwa ulale hapa. Naenda kufuata dawa na kuja kufanya dawa ili urudi nyumbani. Turudi saa 10. Kweli nikalala. Saa 10 sasa alivyokuja ndo akaja na dawa za mwenyewe za kupaka. Akaniambia Husna, Husna amka. Nikaamka.
Vua nguo. Nikamwambia nivue nguo tena? Kuna nini babu?
Kwa amevaa kaniki muda huo.
Yeye alikuwa nimevaa kaniki nimejifunga hapa. Ananiambia vua nguo. Nikamwambia babu nivue nguo tena? Vua.
Kaburini hapo hapo.
Na kabini hapo hapo.
Nakupaki dawa.
Ehe, nikavua nguo zote, nikabakia kama nilivyozaliwa. Akaanza akanipaka dawa, akanipaka dawa. Inabidi tu nimwangalie. Paka dawa hadi sehemu za siri ananipaka, ananishika. Naambia babu kwa nini unakuwa hivi ndio dawa? Ananiambia ndio dawa tena usiongee unaharibu masharti. Inabidi ninyamaze. Kamaliza kupaka dawa, kabidi ya 20 hiyo siku ya 6. Nimerudi hadi nyumbani sasa, nilivyorudi nyumbani babu sasa akawa ananiambia kuwa inabidi mimi na wewe tutembee ili nyota yako ikae sawa.
Tembee kivipi?
Yani mimi na yeye tuwe na mahusiano sasa. Yani yeye akawa anataka mapenzi. Nikamwambia babu sasa hii imetokea hivyo Nikamwambia babu haiwezekani. Akaniambia ndio hivyo inatakiwa. Sasa nikaondoka, yeye alipoondoka ndio nikaenda kutafuta dawa zake. Alivyorudi akanipa dawa za kunywa na za kuoga. Kwa mimi nilihisi nilivyokunywa zile dawa na nilivyooga, yaani nikajisahau kabisa kuwa labda nimkatalie yule babu, sijamkatalia tena, nikawa natembea naye yani kama mchumba wangu. Sikumuona tena mtu wa kinyaa, sikumuona kama babu, namuona kawaida tu. Basi tukawa tunatembea, natembea naye yani mimi nikabaki niko pale kwa babu, pale pale nampikia, namfanyia kazi zake zote. Mimi na babu.
Alikuwa na umri kama miaka mingapi?
Yani ni mzee nahisi yule hata kwenye miaka kafika kwa sababu ni mtu mzima, yani ni babu kabisa, hastahili na vile vitu alivyokuwa anafanya. Kwa kweli ni mkubwa.
Na vipi ambapo ulikuwa anafanyia kazi, ukuona labda kuna ndugu za mke wake au watoto wake?
Yaani pale alipo niko peke yake. Sasa sijajua alikuwa na mke, maana sikuwahi kumuona kuja wala mtoto sikuwahi kumuona kuja. Sasa sijajua huku kama alikuwa na mwanamke au vipi, lakini mimi ndo nikabaki niko pale kwa yule babu. Kwa hiyo yani mimi kiufupi sikufanikiwa kwa chochote.
Na kama ulikuwa umebaki pale, nadhani kuna vitu vingi ulikuwa unavifahamu fahamu, baadhi ya vitu ambavyo anavifanya mzee wako, babu yako. Vipi, kuna watu wengine ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kupata dawa kama ambavyo wewe ulienda?
Wapo ambao walikuwa wanakuja ila wao walikuwa wakai kwa kweli. Nilikuwa nawaona. Wanakuja kuchukua dawa wanaondoka, wengine wanafanyiwa pale pale, wanaleta sijui kuku, sijui mbuzi, nini wanaletaga. Lakini mimi sikuwahi kuwaona mfano wakae pale. Ila mimi sasa ndo babu alinipa mtihani huo kukaa siku 7 nikakaa. Kumbe babu alikuwa na lengo lake kwa kweli. Nimekaa siku 7, nimepoteza muda wangu. Hakuna lengo lolote nilotumia, yani sikufanikiwa. Ndio kwanza maisha yangu yakawa magumu, naona tu kutwa nalala pale naamka, nazidi tu kukonda na fifia hivyo.
Na kuhusiana na babu, alikuwa ni mtu ambaye mtaalamu. Vipi kuhusiana na pesa? Alikuwa anapata pesa na wewe alikuwa anakugawia au pesa zilikuwa za kwake?
Pesa hizo kwa napata yani ni za kiasi. Sijaona kama zile ambazo pesa tuseme pesa nyingi kama za yule rafiki yangu, hapana. Pesa zake ni za kawaida sana. Yeah.
Kumbe wataalamu wanakuwaga na pesa ndogo tofauti na ambavyo wanawapa watu.
Yaani ni za kawaida.
Kwa hiyo babu alivyokuwa anakaa, hiki ni kijiji ambacho kilikuwa kina watu wengi, wakazi walikuwepo wengi, au ni babu ambaye alikuwa amejitenga kabisa kwenye hicho kijiji?
Yaani babu ni mtu wa kujitenga, yani alijitenga, nyumba ziko mbali sana na yeye. Yani yeye yuko peke yake, peke yake, peke yake mwenyewe ndo alivyojiweka. Kwa hiyo mpaka watu yani kuja kujua kama mtu babu kaweka mtu siku 7 au wiki, yani inachukua muda kwa kweli.
Ukajikuta umenogewa na babu.
Yani mimi nahisi ni dawa zilizonifanya mpaka nimekaa kwa babu, ila kwa mtu binafsi hata mtu mzima hawezi kukaa kwake. Mimi nahisi zile dawa ambazo nyingine alikuwa ananiambia ninywe, nyingine nioge, ndo zile ambazo alikuwa ananifunika mimi niendelee kuishi na yeye pale.
Vipi uwezo wake? Alikuwa na uwezo mkubwa tofauti na vijana?
Uwezo wa nini labda?
Si ndio huo kiki ambacho kilikufanya ukaendelea
Mimi ni dawa yeye ndo zilizonipelekea mpaka nimekaa kwake, maana ingekuwa ndo kama yani ningekuwa nampenda baba labda kimapenzi, ningekuwa nampenda sana, nisingeamua hadi kutoroka kuondoka, maana nilifikia hatua mpaka sasa sielewi, ninachoka.
Kwa inabidi nikamuibia kiasi kidogo cha hela ili nipate nauli ya kuondokea kile kijiji hadi niondoke huko mjini nilipokuwa nakaa. Kwa hiyo nikabidi nimemuibia kiasi cha fedha kidogo, ndo nikapata nauli ya kuondokea nikaondoka. Ila kwa kweli mimi sikufanikiwa chochote na waganga, yani asilimia nyingi mimi kwa kweli nimejifunza na siamini waganga.
Waamini waganga kwa sasa hivi?
Siamini waganga kwa huu mkasa ulionitokea na muda wangu nilopoteza, kwa kweli siamini mganga mimi.
Rafiki yako ile alivyosikia hivyo, au rafiki yako alikusaidia vipi?
Bila kweli yani mpaka nilivyopoteza muda wangu kwa kweli hadi sasa hivi kumtafuta kwa kweli mpaka yeye anipigie. Utakuta sometimes ananipigia, njoo chukue hela, yani naona kama atanipeleka tena kule kule ambapo mimi nilipotoka. Kwa hiyo hata mimi kumtafuta huwa simtafuti sana tu mwenyewe na nafanya kazi zangu kama za kawaida tu. Lakini kwa yeye kumtafuta simtafuti tena, namwacha tu na maisha yake. Labda mimi riziki yangu ilikuwa ndio hivi hivi Mwenyezi Mungu alonipangia, lakini sio mpaka nipate fedha nini, hapana.
Na vipi rafiki yako ulimsimulia mkasa mzima ulivyotokea?
Ya, nilivyorudi mimi inabidi nimtafute. Nilivyomtafuta kweli nimemhadisia yeye, yani nilikuwa namhadisia ilivyonitokea hadi analia. Ananiambia mbona mimi sijafanyiwa hivyo? Nikasema sijui sasa kwa nini babu kanifanyia hivyo, au labda ananiambia au labda alikupenda. Nikamwambia hata kama alinipenda lakini sio kunipotezea muda wangu kama hivyo.
Da. Asilimia kubwa wanawake wa mjini wanapenda sana kwenda kwa wataalamu kama ambavyo wewe ulienda ili waweze kusafisha nyota na nyota yao ili kufanya kazi. Hii kwako ndo iliyokupelekea ukaenda, uliamini kwamba utaweza kusafisha nyota kama wanawake wengine wanavyoenda?
Yani yeye mwenyewe ni mimi kwa sababu nilimuona rafiki yangu kwa jinsi alivyofanikiwa, ana magari pia ana fedha. Kwa kweli na mimi niliamini 100% na mimi nitafanikiwa kifedha na nitajiweza kimaisha. Kwa hiyo na mimi niliamini hivyo, ndio maana mpaka imenisukuma nimeenda kwa wataalamu, ni kwa waganga kienyeji ili na mimi nifanikiwe.
Sasa pole sana.
Asante.
Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu mimi kwa wasichana wenzangu, nawaambia kwa kweli, yani waganga wapo, lakini pia angalieni na mazingira yenyewe unayopelekwa. Yaani utakuta mtu anakuambia nimefanikiwa kupitia njia za mtaalamu, unaenda kwa mtaalamu yani ana maisha magumu tofauti na yeye. Yani kwa asilimia nyingi nawaambia wasichana wenzangu, tupambane wenyewe, mbona tunaweza. Na kama Mwenyezi Mungu akuandikia riziki yako ni mtu wa tajiri, utakuwa tu tajiri kwa kudra za Mungu. Kwa hiyo mimi nasema msiamini sana waganga wa kienyeji, wao hawana maana yote kimaisha. Yani ni wanatudanganya na wanatupotezea muda wetu.
Du. Okay, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mrembo hapa ambaye amesimulia kisa na mkasa ambao ulimtokea wakati akijaribu kupata pesa pamoja na utajiri, awe kama rafiki yake ambaye alimpeleka na alimshawishi kwamba ukienda kwa mganga bwana utaweza kupata chochote, utakuwa ni mtu ambaye utaogopwa sana mtaani, watu watakuheshimu kutokana na pesa ambazo utakuwa na ukimiliki. Lakini mwisho wa siku akajikuta bwana akilala na mganga, akifanya mapenzi na mganga, na hadi akaamua kutoroka baada tu ya kuona kwamba kilichompeleka si kicho ambacho ameenda kukipata. Bwana, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele.